Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru wewe.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Baba, ninashukuru.
Niseme nini Mungu wangu? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru wewe.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, uzima umenipa na nguvu umenipa, niseme nini Bwana? Bali nikushukuru wewe.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Oh, uhai umenipa, neema umenipa, niseme nini Bwana? Bali nikushukuru wewe.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini kwako?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru.
Oh, niseme nini mbele zako? Niseme nini Mungu wangu we? Niseme nini Bwana? Bali nikushukuru we.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Oh,
Bali ninashukuru.
Oh, neema umenipa, mwaka mzima umeniwezesha. Niseme nini Mungu wangu, bali nikushukuru wewe.
Niseme nini?
Nakushukuru tu.
Niseme nini Bwana?
Ninakushukuru tu Jehova.
Niseme nini mbele zako? Oh, niseme nini mbele zako Bwana? Niseme nini Bwana, Bwana Yesu? Niseme nini? Niseme nini Bwana Yesu? Niseme nini Bwana wangu? Yesu, Yesu wangu, niseme nini kwako Baba, Baba? Maadui waliposimama na mapanga zao wakati ule Bwana, wewe mwenyewe uliwazuia tu, Mungu wangu. Wakati walitaka nianguke, hakika Bwana ulisimama ukawazima. Oh Bwana, wakati waliongea maneno mengi sana, wakakaa kwenye baraza zao wenyewe, Yesu wangu ulitawanya kwa njia zao. Niseme nini siku ya leo? Niseme nini mbele zako Mungu wangu? Nashindwa hata kunyamaza, kwa maana Bwana, wakati waliinuka tu walipanga mambo mabaya sana, mambo maovu sana kwa maisha yangu, wakapanga mambo mabaya sana kwa huduma hii, wakasema, wakanena, wakakusanyika kwa baraza, wengi wakaomba, wakatoa mpaka sadaka, mimi nikaangamie. Lakini wewe ukasimama mwenyewe Yesu wangu, ukawazuia, ukawazima Bwana walipoinua mishale yao Yesu wangu. Magonjwa ilipoinuka Bwana, uliizuia pia, kawa mzima. Oh, nini nikwambie siku ya leo Bwana wangu? Nini nitakwambia siku ya leo Bwana? Nitakwambia siku ya leo nini Bwana? Nini naweza sema? Nini naweza nikakupatia tu Jehova Mungu wangu, kama sio shukrani yenye niko nayo siku ya leo kwa ibada hii? Kwa ibada hii mimi nimebeba shukrani kamili kabisa Bwana. Nimeibeba tu kwako Bwana Yesu, ili nikwambie Bwana asante. Asante Bwana, asante, asante Mungu. Singejilinda mwenyewe, singeweza kupigana na wao. Singeweza Bwana, singeweza Mungu wangu, singeweza. Singeweza tu Bwana, singeweza, singeweza. Singeweza Bwana, singeweza peke yangu. Lakini rafiki yangu Jehova Mungu ulikuwa upande wangu kabisa. Ukawa upande wangu, ukawa upande wangu. Walipotoka kwa huduma hii wakaenda, walinena mabaya Bwana. Wakatamka wakasema hawezi endelea, lakini Bwana kwa nguvu zako mimi bado naendelea. Nikwambie nini? Nikwambie nini? Nikwambie nini? Nikwambie nini Jehova Mungu? Walikaa wakasema tukamalize, lakini walishindwa. Ukawa Bwana juu ya maisha yangu Bwana. Nikwambie nini Yesu? Nikwambie nini Bwana? Nikwambie nini? Nikwambie nini baba yangu? Nikwambie nini Bwana? Nikwambie nini Jehova? Nikwambie nini tu Jehova Mungu wangu? Oh. Walikuwa wanakusanyika wanasema hakuna watu, lakini Bwana ukabaki Bwana. Ukabaki Bwana, ukabaki Bwana, ukabaki Bwana, ukabaki Bwana, ukabaki Bwana. Moyo wangu umejaa shukrani za dhati. Mighty God. Oh, Bwana wangu haukukubali niaibike hata siku moja. Haukukubali nikaibike Bwana. Haukukubali niaibike. Wakasema nimechanganyikiwa, lakini kumbe ni wewe Bwana ulikuwa umenijaa Yesu Kristo. Niseme nini Bwana? Bwana, Bwana wangu mimi nakushukuru, nakushukuru Bwana Yesu. Nakushukuru Bwana. Nakushukuru Bwana, Muumba wangu uliniita, ulinituma, uliniambia niende.
Wakati nilikuwa sina chakula, ulifanyika chakula kwa nyumba yangu, ukafanyika chakula Bwana. Wakati nililalukiwa Bwana, ukabaki kuwa mavazi, ukabaki kuwa mavazi ya kunivika. Oh Yesu, oh Yesu, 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 nikwambie nini? Bwana, Bwana wangu, nikwambie nini? Bwana wangu uliniita, nikwambie nini? Nikwambie nini? Nikwambie nini Bwana wangu, nikupe nini Baba? Kwa uzuri uliotenda juu ya maisha yangu Bwana, mwaka wote. Oh. Katika huduma Yesu umewaibisha au wameaibika. Yesu umebaki umesimamisha maisha yangu. Niseme nini? Niseme nini Bwana? Niseme nini? Niseme nini kwako? Niseme nini Bwana? Walikusanyika, wakakusanyika mahali pamoja, wakashikana mikono wakiomba, wakasema tukamalize. Lakini Bwana ukasimama upande wangu. Bwana, nikupe nini Jehova Mungu wangu? Nashindwa kuzuia moyo wangu Bwana, nashindwa kuzuia moyo wangu kwambia neno Bwana. Yesu wangu, mtetezi wangu Bwana. Walisema acha tuone kama atamaliza mwaka. Mwaka umeisha. Umeisha, umeisha kwa neema yako Bwana, umeisha. Umeisha Bwana, mwaka umeisha nikiwa nawe. Umeisha Bwana ukinipigania, umeisha ukinipa neema, umeisha. Umeisha Bwana. Umeisha Bwana mwaka huo, umeisha Yesu. Nikupe nini? Nikupe nini Bwana? Nikupe nini Bwana cha kukupendeza? Kama sio moyo wangu na mwili wangu wote nikupe wewe Bwana. Oh Mungu wangu. Hakika umekuwa mwema, umekuwa mwenye nguvu, umekuwa mwenye mamlaka, umekuwa mwenye uwezo, umekuwa mwenye uzima, umekuwa mwenye neema, umekuwa kila kitu kwa maisha yangu Bwana, umekuwa kila kitu. Yesu, umekuwa kila kitu Bwana. Oh, nisaidie kushukuru Mungu. Nisaidie tu kushukuru Bwana. Ikiwa kuna kitu Mungu amekutendea tu, mwambie kitu tu. Kama unaona, lakini kama unajua kuna kitu ametenda, wewe nyamaza. Nyamaza kabisa na uangalie wengine kwa macho. Lakini kama kuna kenye amefanya kwa maisha yako, mwambie tu asante, maana haungefika hapo umefika siku ya leo. Bwana wangu Yesu, nakushukuru Bwana. Oh, nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Oh Baba, oh Baba, nasema asante. Nasema asante, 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 nasema asante Baba. Baba yangu ni asante. Mungu wangu ni asante. Ni asante Baba. Nakushukuru kwa sababu ya mama ya United Christian Miracles mwaka mzima. Oh, nakushukuru kwa ajili ya wazee mwaka mzima katika United Christian Miracles Ministry. Nakushukuru kwa ajili Baba ya watoto wako katika ndani ya nyumba hii. Oh, nasema asante, asante, asante. Asante, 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 asante. Bwana, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu alisema mtoto wake amemaliza class 8, wala tuone kama atasoma secondary. Wai ndio huyo anaenda kidato cha pili Bwana. Ai Yesu wangu, nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Asante. Nasema asante. Nasema asante Bwana. Oh, Dadi, asante. Asante Baba, asante. Asante Bwana, asante. Asante, asante, asante. Asante Baba yangu, asante. Asante Bwana, asante. Oh Bwana, asante na kushukuru. Asante Bwana wangu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni mwenye nguvu zote Bwana Yesu. Nasema asante Bwana. Nasema asante Bwana Yesu. Nasema asante Jehova. Asante. Nakupenda sana rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu na huwezi niacha. Rafiki wangu wa karibu sana, Roho Mtakatifu wa Jehova. Oh, asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa kibali chako. Asante Bwana Yesu. We give you the glory. We give you glory. We give you glory and the honor.
We give you glory.
Oh,
We give you glory and the honor.
oh, we give you glory, our Father. We give you glory and the honor.
We give you glory.
Oh, we give you,
We give you glory and the honor.
oh, we give you glory, mighty Father. We give you glory and the honor.
We give you glory.
Glory.
We give you glory and the honor.
Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa Mungu wetu, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa Mungu wangu, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, oh, nakupa sifa za milele, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Oh, nakupa sifa Mungu wangu, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Oh, asante Mfalme, nakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante Mfalme kwa sababu ni mwaminifu. In the mighty name of Jesus. Chukua nafasi yako ukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nimshukuru Mungu kwa sababu hatutawahi pata Mungu mwingine kama Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu pekee, mfalme wa wafalme, rafiki wa watu wake.
Yeye ni rafiki kabisa, rafiki wa kweli mwenye hawezi akakuacha, na ni rafiki wa milele, na ni rafiki tunayemngoja tena atupe uzima wa milele. So mimi kwa moyo wangu namshukuru sana, namshukuru sana kwa kile mimi amenitendea mwaka mzima, kwa kile amenitendea tangu huduma hii ianze mahali hapa. So niko na jambo la kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko nalo kama mimi, ndio maana najisemea upande wangu. Na Mungu tangu aliponiita mpaka sasa sijamuona akiacha anayemtumainia. Sijawahi. Mimi sijawahi kabisa. Isipokuwa majaribu lazima yakuje, upende usipende, hayo yako yanakuja kwa sababu dunia hii si kwetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haya huwa yanakuja kutukumbusha tu, hapa tulipo si kwetu, hapa tu sisi ni wasafiri. So majaribu kuja lazima yakuje, na ndiposa tunamshukuru Mungu Jumapili ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nishukuru Mungu tena kwa sababu ya nyinyi tangu Mungu awalete hapa. Nashukuru Mungu tumetembea nanyi vizuri. Nashukuru Mungu tumetembea tu katika ndani ya mema na mabaya. So ninashukuru Bwana kwa ajili yenu pia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena nashukuru Mungu tena kwa sababu ya viongozi tangu Mungu awasimamishe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wale mlikuwa active na wale hamko active pia. Nashukuru pia kwa ajili yenu pia. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu naye azidi kuwainua na kuwapatia nguvu za kipekee katika jina la Yesu. Praise the living God. Napenda kushukuru tena Bwana kwa sababu ya wale wamesimama na madhabahu hii. Wakati tulianza hapa, huku kando tulikuwa tumepiganga karatasi ya black. Wengine wanajua wenye walikuja hiyo wakati tulikuwa tumepiga karatasi nyeusi hapa huku kando, na tukapiga mbao nje ili upepo isikuje ikabeba. Changamoto ikawa mingi sana kwa watoto walioko hii maeneo, kwa sababu walikuwa wanakuja wanaingia ndani, wanaona ni pa kuchezea, wanararua. Moyo wangu unakuja unahuzunika, lakini Bwana ananifariji tu. Wanakuja wanachezea mpira pale, wanararua. Wengine ukiwaongelesha ndio wanaongea vibaya, lakini sikufa moyo, nikazidi kujifariji katika Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa juu mahali unaona nimesimama, nilikuwa nahubiri hapa nikichomeka na jua. Ukiingia kwa YouTube yetu unaweza ona hiyo video zote. Huwa na record kwa sababu nahifadhi the testimony ya kisasi kinayekuja.
Amen.
Nahifadhi the testimony kwa ule mtumishi Mungu anaenda kumuinua kesho. Atakapoona ushuhuda huyo pia naye ataweza kusimama katika Bwana bila kuogopa na bila kutingika.
Amen. Amen.
Nilikuwa nasimama hapa tunachomeka na jua vilivyo, maana huko kumefunikwa, hapa katikati jua inanichoma. Nikashindi kumulilia Bwana. Bwana akaniambia, nilikwambia unifanyie kazi, wewe endelea na kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hicho tu ikawa Tumanyunyu tulikuwa tunanyunyua twa mvua kidogo. Naona watu wanajikunja, mimi nikiwa hapa nasema Bwana jina lako litukuzwe. Lakini nashukuru hao watu hakuna venye walikuja wakatoweka ama wakasema oh, ati wacha tukatoroke mvua tukajikinge. Walivumilia tu wako kama nyunyu na juu kuna vumbi. Lakini Mungu alikuwa mwema, alikuwa aachilii mvua. Siku ya Jumapili wingu lilikuwa linakuja, Bwana analiondoa. Ni tumanyunyu kidogo tu.
Amen.
Kipindi hicho bado tukaendelea tukimtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi hicho nikakuja nikaambia watu kila mtu atoe shilingi 3,000 kwa sababu tununue mabati. Nikatoa mpaka proforma. Hata singine leo sijui ziliendaje. Hallelujah.
Amen.
Wachache sana ndio waliregesha zile proforma. Wengine waliposikia pastor anasema kila mtu atoe 3,000 wakakuja njambi na wakatoroka. Sikufa moyo. Bado nilibaki namwambia Bwana jina lako litukuzwe. Bado nilimwambia Bwana uinuliwe milele. Kipindi kile vita zikainuka upande wangu sana, mpaka kwa wale mimi nimelea hapa, wenye mimi nilinua mkono wangu hivi nikalilia Bwana kwa ajili yao, nikafunga kwa ajili yao, nikaitana kwa ajili yao, nikalala hapa nikiliwa na mbu kwa ajili yao. Lakini baadaye wakageuka wakuwa mwiba na nyundo. Bado nikaambia Bwana jina lako litukuzwe.
Amen.
Sikumwacha kumshukuru Mungu. Na sikufa moyo nikasema hii kazi ya Bwana ni nzito sana, wacha niache. Bado niliendelea mbele na safari ya Kristo. Wakakusanyika huko nje wakasema ibada za katikati hakuna watu, kanisa imeisha. Wakawa wanakusanyika wenyewe wanaongea. Lakini nikaambia Bwana jina lako litukuzwe. Watu ni wako, si wangu mimi. Praise the living God.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, ndiposa nasema haya kwa sababu mimi nashukuru Bwana. Nashukuru Mungu. Hallelujah.
Amen.
Na mimi nakumbuka kipindi kile watu walikuwa wanakuja wengi katikati ya wiki, maana wengi hawakuwa na kazi. Lakini kalilia Bwana wakapata kazi, wakaenda kazi. Lakini Bwana nikamwambia jina lako litukuzwe. Na nakushukuru kwa sababu ya hilo. Praise the living God.
Amen.
Wakanena mengi mazito, yengi alikuwa yananipata. Hata jinsi walikuwa wanakusanyika wangapi, nilikuwa najua ni wangapi, na nilikuwa najua ni akina nani, nilikuwa ninajua. Lakini namwambia Bwana, pewa sifa tu Bwana. Hallelujah.
Amen.
Kama mtumishi wa Bwana siwezi walaumu. Hata wakikuja kwangu niambie pastor niombe, mimi bado nitaomba tu. Sitawaacha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mimi nina jambo la kumshukuru Bwana siku ya leo. Ndiposa nasikia moyo wangu umejaa machozi ya furaha, si machozi ya huzuni, machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuna watu walianza hiyo siku nilianza huduma hapa. Kuna wengine walianza huduma ninawajua, lakini sasa hii milango imefungwa. Imefungwa. Lakini badala ya kufunga bado nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kitu ya kumshukuru Mungu kwa sababu mpaka watumishi wengine wanakuja wananiambia, waisi wakaamini huyu ni mtoto wa mwaka moja. Mtoto wa mwaka moja ametembea haraka sana. Praise the living God.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu tena kwa ajili ya kumleta mtumishi wake tu. Alipoangalia nyumba ya Bwana akaona venye inafanana, akabeba huyo mzigo akasema, nikikula nitakuwa nakula na nikikumbuka nyumba ya Bwana.
Amen.
Akasema atafunika aibu katika ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikakumbuka neno lenye Mungu aliniambia, wewe nenda tu, Mimi kule mbele ninakuja. Na hivyo ndivyo Mungu alikuja.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Tukaendelea tu mpaka sasa hivi unaona nyumba ya Bwana imefunikwa. Mimi nasikia ngara nikiwa hapa ndani. Hata inyeshe mvua ya El Nino bado naambia Bwana asante. Niko na mahali naweza nikapiga magoti, nikalala kwa hii mavumbi, nikakwambia pokea sifa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu unayoiona hivi imejenga. Hii imeahidiwa, watu wengi wameahidi sana kujenga lakini walishindwa. Praise the living God.
Amen.
Mimi nikamlilia Bwana, nikaambia Mungu, wewe ni Bwana tu. Mimi sikuweka nadhiri, lakini aliyeweka nadhiri hiyo ni juu yako na wewe. Lakini mwenye ameweka nadhiri na katimisha, Bwana pia jina lako lipewe sifa. Praise the living God.
Amen.
So leo nina kitu naweza nikamwambia Mungu asante milele hata milele.
Amen.
So niko na kitu ya kushukuru Bwana. So moyo wangu hapa ndani una furaha sana siku ya leo. Furaha kubwa, yani furaha ya ajabu, furaha kubwa sana nikiona kile Mungu mimi ametenda kwa maisha yangu. Hallelujah. So natarajia sasa times 100 next year.
Amen. Oh yes.
Times 100 next year.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini nakuja kukwambia siku ya leo? Shukuru Mungu kwa kila jambo, liwe ni baya ama ni nzuri.
Amen. Amen.
Wewe walikupiga nyundo ama hapana?
Yes.
Wewe walikudunga mkuki ama hapana?
Yes.
Wewe walikukataa ama hapana?
Yes.
Wewe walikuona ni mnyonge ama hapana?
Oh yes.
Wewe mwambie tu Bwana asante, kwa sababu kama si wewe hawangenizungumza.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama si wewe hawangerusha mkuki.
Yes.
Walirusha mkuki wakijua hapa kuna matunda ya kuliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walirusha mawe wakijua hapa kuna mti ulio na matunda mazuri inaweza ikaliwa na mtu.
Yes. Amen.
Ndio maana wakarusha jiwe. Kwako lilikuwa la uchungu, lakini kwa Bwana ilikuwa ni sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati Mungu anataka kutafuta sifa, huwa anaachilia mambo kama haya yatokee. Yanaweza kuwa kwako kulikuwa ni msiba. Yanaweza kuwa kwako mwaka mzima au kupata chochote. Lakini mwambie Bwana, nina kitu ya kushukuru maana mimi ninapumua.
Yes.
Kuna mwenye ako Makadara sasa hivi amewekwa oxygen. Wewe unapumua hewa ya kawaida ya Jehova. So kuna neno unaweza mwambia Bwana asante.
Oh yes.
Praise the living God.
Yeah.
Mimi nashukuru Mungu sana. Nataka nishukuru Mungu na neno liko hapo kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza.